Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 siku ya Ijumaa saa 3:30 usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha kuhusu elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ubunifu wa teknolojia na umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki pia tutaelezea huduma zitolewazo na VETA, zikiwemo fursa za mafunzo katika vyuo vya VETA kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia shuhuda na mafanikio ya wahitimu wa VETA kutoka vyuo mbalimbali vya VETA hapa nchini. VETA inajivunia wahitimu wake waliohitimu katika fani mbalimbali ambao mpaka sasa wameweza kujiajiri na kuajiri wengine. Na wengine wameenda mbali zaidi kwa kufungua kampuni. Hilo kwetu sisi ni fahari kuona wahitimu wetu hawazunguki mtaani na bahasha kutafuta ajira. Kwao hili ni tofauti, kwani wamejiajiri na kuweza kuajiri wengine, hivyo kubadili kabisa hali zao za kiuchumi na kuliingizia pato taifa. Milango ya VETA iko wazi, kwani imeendelea kupokea wananchi wenye kuhitaji ujuzi ambao utawawezesha kujikwamua kiuchumi na kujiingizia kipato. Mtazamaji, karibu tutazame safari hii ya wahitimu wa VETA na mafanikio walioyapata baada ya kuhitimu. Antonia Nsimbi ni miongoni mwa wahitimu wa chuo kikuu mwenye shahada ya uandishi wa habari, lakini pia amepata mafunzo katika fani ya ubunifu wa mavazi na teknolojia ya nguo katika chuo cha VETA Dar es Salaam. Anatueleza safari yake ilikuwaje mpaka kujiunga na VETA.
Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, nimechukua shahada ya uandishi wa habari. Baada ya kumaliza, namshukuru Mungu nilipata fursa ya kwenda VETA, nikachukua kozi ya ushonaji na ubunifu wa mavazi. Nilivyomaliza pia namshukuru Mungu nimefanikiwa kufungua kampuni yangu ambayo inaitwa Nsimbi Trends. Tunajihusisha na ubunifu na ushonaji wa nguo mbalimbali hasa za kiume kutokana na fursa iliyokuwepo sasa hivi. Ndio maana nimeamua kufanya nguo za kiume kwa sababu wanawake wengi au mabinti wengi wanaziogopa sana nguo za kiume, lakini mimi kama Antonia Nsimbi Trends nimeamua kubezi sana katika ushonaji na ubunifu wa mavazi ya kiume. Pia namshukuru Mungu kutokana na ubunifu wangu na ufundi wangu wa nguo nimeweza kufanikiwa kuajiri. Mpaka sasa nimeajiri watu watatu ofisini kwangu, na pia nimeweza kujiajiri mwenyewe na pia nimeweza kusaidia familia yangu. Katika mafunzo haya ya VETA pia yamenipa uwezo mkubwa wa mimi kufanya kazi zangu kwa ubunifu na uweredi wa juu. Nikichukua elimu yangu ya chuo kikuu na elimu yangu ya ufundi imeweza kunitofautisha mimi Antonia na mafundi wengine wa mitaani au mafundi wengine ambao hawajapata elimu ya VETA. Naishukuru sana VETA kwa fursa hii adhimu. Mimi najivunia kuwa miongoni mwa wanafunzi bora ambao wanafanya vizuri katika sekta ya ushonaji na ubunifu wa mavazi. Asante.
Eunice Kavishe ni mhitimu kutoka VETA Kipawa, anasema ujuzi alioupata VETA umemwezesha kujiajiri na kuajiri wengine.
Mimi najionea fahari kama Mtanzania. Pia niko hapa VETA kwa sababu mimi ni mhitimu, na kwa kifupi kwamba unaweza ukajiuliza kwa nini nipo hapa. VETA kama VETA wanatoa mafunzo ya aina tofauti, lakini pia wanafuatilia baada ya mafunzo mtu anakuwa wapi, anafanya nini, ili kuwapa motisha wale watu ambao wamesoma mafunzo lakini wapo nyumbani bado hawajua kitu gani wanachotaka kukifanya. Mimi naishukuru sana VETA kwa sababu imenisaidia sana hapa nilipo, nimejiajiri mwenyewe na mimi pia nimeajiri watu wengine, ambapo nimejisaidia mimi na jamii yangu kwa ujumla. Naishukuru sana mamlaka ya VETA kwa sababu inasaidia watu wengi sana, kwa sababu hizi kozi ndogo ndogo zinawapa watu ajira, kwa sababu ujuzi VETA ni kama wote. Karibuni sana VETA. Naishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa ajili ya kuwezesha vijana ambao wengine hata vyeti walikuwa hawana, lakini wana ujuzi na wana vitu vya kufanya. Watu wengi wanaichukulia kazi ya simu za mkononi kama ni watu fulani ambao ni wezi, ambao hawajitambui.
Lakini mimi ufundi nauchukulia ni kama professional zingine zozote, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya hizi kazi, unaweza ukafanya kazi na mtu ghafla tu akakupeleka polisi, mwingine anakuona hivyo. Lakini baada ya mafunzo naona kwamba watu wameelimika, na pia watu wengi sana wamesoma kupitia yale mafunzo ambayo yalitolewa kwa ofa ya serikali. Kuna mafundi wengi zaidi ya 4,000 ambao tayari wana elimu na wanaifanya hii kazi kwa knowledge kubwa sana. Kwa hiyo imesaidia kupunguza ile watu wanatafuta kazi hawana kitu cha kufanya. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wana vyeti, mwingine ana degree, mwingine ana nini, lakini hana kazi. Kwa hiyo ukiwa na ujuzi, ujuzi ni pesa. Kwangu mimi naona kuna watu ambao wako nyumbani sasa hivi wamekaa, hawana kitu cha kufanya. Ukija hapa VETA utakuwa na idea kitu cha kufanya. Kwa hiyo nawaalika kwa hasa wanawake, tuamke. Sio lazima uende ukajiajiri ukae barabarani. Unaweza toka nyumbani kwako ukaanzisha mradi mdogo mdogo ambao mafunzo yapo hapa, kozi za muda mfupi za miezi 3 tu na mtu akafanya kitu.
George Nyahende, mhitimu wa VETA Arusha, mjasiriamali na mbunifu. Amekuwa akibuni mashine mbalimbali ambazo zimekuwa msaada mkubwa kwa Watanzania. Hapa anatuelezea bunifu zake zilizoingia sokoni na kuzibiasharisha.
Katika ubunifu wangu nimebuni baadhi ya mashine ambazo za kutatua changamoto inayoikabili jamii. Kwa mfano, nina mashine ya kubadilisha matunda kuwa katika mfumo wa unga. Ni baada ya kugundua kwamba wakulima wanapata shida, mazao ya msimu, matunda yamekuwa yakiwaozea na kupata hasara. Na pia nimeweza kubuni mashine ya kusaidia kulea watoto njiti hospitalini. Ni baada ya kugundua kwamba kuna uhaba mkubwa wa mashine hizo nchini kutokana na gharama kubwa ya kuziagiza kutoka nje. Pia nina ubunifu wa mashine ya kukatakata crisps za viazi baada ya kugundua kwamba wajasiriamali wamekuwa wakipata shida kukata kwa mikono, kwa hiyo hivyo kushindwa kukata ile saizi ndogo ya viazi. Kwa hiyo ndio ubunifu nilizonazo kwa sasa hivi, na pia ninazo mashine za kutotoa vifaranga baada ya kugundua kwamba wakulima wamekuwa wakipata shida kuzalisha kuku kwa wingi kukidhi soko. Mashine za vifaranga nilizonazo zinaweza kutumia umeme wa kawaida, umeme sola, gesi ya kupikia majumbani au biogas. Kwa sababu mimi ajira yangu ni ubunifu tuseme. Kwa hiyo mara nyingi ili niweze kuendelea kuwepo kwenye ajira yangu, nimekuwa nikipita kuhoji watu mbalimbali. Nimekuwa ni kawaida nikikuta labda hospitalini, nitawahoji wale wahudumu, mna changamoto gani hapa? Ni vifaa gani ambavyo ni shida kwenu? Sasa pale watanitajia msururu wa vifaa, lakini mimi nitaangalia ambavyo nina uwezo wa kuvitengeneza, nitatengeneza. Niliwakuta wajasiriamali kule Arusha, hawa wanaokata clips. Sasa nijaribu kuwahoji, mnakataje vinakuwa vyembamba hivyo? Akaniambia tunapata shida sana, inabidi kukwangua kwangua kwa kutumia visu fulani hivi. Kazi ambayo inachukua muda mrefu na inabidi waajiri watu wengi wa kukusaidia, faida inakuwa ndogo. Ndio nikaja na ubunifu wa mashine ya kuwasaidia, ambapo ataweka viazi 20 kwa mara moja vitatoka. Baadaye nikakuta kuna wakulima walikuwa wamelima vitunguu na nyanya, wakati wa msimu zimejaa. Sasa wale wachuuzi walipokuja walikuwa wananunua kwa bei wanaotaka, maana wanajua usipowauzia vitakuozea. Ndio nikaja na utatuzi kwamba basi mkishavuna mazao yenu mtaongezea thamani kwa kuyageuza yawe unga. Yakishakuwa unga mtapeki vizuri, mtauza taratibu kwa mwaka mzima kwa bei mnayotaka. Kwa hiyo ndio sababu, na pia imekuwa ikinisaidia kuendesha maisha yangu hii kazi ya ubunifu.
Paulina Chuma baada ya kuhitimu shahada ya biashara, yeye na rafiki yake waliamua kujiunga na mafunzo ya ufundi katika fani ya uungaji na uundaji vyuma katika chuo cha VETA Dodoma. Hapa anaeleza mafanikio waliyoyapata pamoja na kumiliki kampuni.
Kwa jina naitwa Paulina Chuma, mimi ni mhitimu wa VETA, lakini kabla sijaja VETA nina elimu ya degree ya Business Administration, na baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu nimepambana na mambo ya ajira, baadhi ya biashara, lakini baadaye nikafikiria kuja kujiongezea elimu ya ufundi stadi. Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kuja kusoma VETA. Nimesomea welding, yani uchomeleaji, na baada ya kugraduate nimefanikiwa kufungua kampuni inaitwa Pahiro Enterprises, na kwenye kampuni hapo tupo share na rafiki yangu ambaye na yeye pia ni msichana ambaye ana elimu ya degree na tumesoma wote VETA. Kwa hiyo tumefanikiwa kujiajiri na tumefanikia pia kutoa ajira kwa baadhi ya mafundi ambao wapo mtaani.
Tuna vijana 6 mpaka sasa hivi, na VETA imetusaidia sana. Imetusaidia kwanza, tumepata ujasiri wa kuweza kujiajiri, kuingia kwenye fani ambazo zinaonekanaga ni ngumu, uchomeleaji. Lakini VETA imetuwezesha kuona ile ni kitu cha kawaida na kwamba kinawezekana. Kwa hiyo leo niko hapa kuhamasisha graduates ambao wako mtaani. Jamani, wasisubiri kukaa tu kwamba anasubiri kupata ajira. Wajiongeze, waje VETA, fursa ni nyingi sana sana. Kuna kozi nyingi sana ambazo zitamwezesha yule graduate akasoma, akiongeza elimu yake ya ufundi stadi na ya degree, akafanya vitu vizuri zaidi, kama ambavyo sisi tumefanikiwa kufungua kampuni. Lakini pia tunahamasisha vijana huko mtaani wasizubai. VETA, chuo cha ufundi stadi, fursa ni nyingi sana. Karibuni, asante sana.
Elimu ya chuo kikuu haimzuii mtu kupata mafunzo ya ufundi stadi. Joseph Sangawe anatueleza safari yake mpaka kuja kufungua kampuni na kuwa mkurugenzi katika kampuni hiyo.
Baada ya kuhitimu VETA, tumefanikiwa kufungua kampuni ambayo ni Jovisa Cooling T Limited, na tunahusika na kuuza, kufunga na kutengeneza, yaani kufanya service za air condition za majumbani, viwandani na maofisini. Kwa sisi tunapatikana Ubungo Riverside pale karibu na kiwanda cha Azania, ila tunatoa huduma pia sio kwa Dar es Salaam tu na mikoa mingine ya Tanzania. Huduma yetu ni nzuri, tunawakaribisha sana vijana waje wasome VETA kwa ufundi mbalimbali. Kwa mfano mzuri, mimi nimemaliza degree University of Dar es Salaam, lakini siku sita niliona fursa ni nyingi VETA, nikaja kuchagua refrigeration and air condition, na sasa hivi nimenufaika vya kutosha. Tunawakaribisha sana.
Hoteli hii iko Njiro, Arusha na inaendeshwa na chuo cha mafunzo ya hoteli na utalii cha VETA. Hoteli hii inamilikiwa na VETA. Hoteli yetu ina vyumba 26, kati yavyo vyumba vitatu ni vya hadhi ya juu ama executive suites, na vyumba 22 ni vya hadhi ya kati, yani standard rooms, na chumba kimoja ni chumba cha wageni wenye uhitaji maalum. Hoteli yetu pia ina kumbi za mikutano ambayo inaweza ikachukua hadi watu 252. Hoteli ina mgahawa, ina baa. Hoteli pia ina bwawa la kuogelea. Lakini kama haitoshi, hoteli yetu ina bustani za kutosha ambazo unaweza ukazitumia katika kuhodhi matukio mbalimbali kama harusi, ubarikio, maonyesho ya vifaa mbalimbali vya kibiashara na mengineyo mengi. Hoteli yetu inaendeshwa masaa 24, ina hadhi ya nyota 3 na inapokea wageni kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa watumiaji wa kumbi za mikutano hasa taasisi za serikali, pia tunapatikana kwenye mfumo wa manunuzi ujulikanao kama NeST. Nenda VETA Northern Zone, alafu utatukuta sisi Njiro VETA Hotel. Na unaweza kutupata katika namba 0741 500 590. Karibuni sana.
Mtazamaji, natumaini umejionea mwenyewe jinsi mafunzo ya ufundi stadi yalivyowawezesha wahitimu hawa kuweza kujiajiri na kuajiri wengine na hatimaye kujikwamua kiuchumi. VETA ni familia ya wabunifu. VETA huibua na kukuza wabunifu, na kama ilivyo ada katika vipindi vyetu huwa tunakuonesha ubunifu mbalimbali wa walimu, wanafunzi na wahitimu wa VETA. Leo kwenye Karakana ya Mbunifu tunakuletea Mwalimu Hamisi Ali Salum wa VETA Pwani aliyebuni kifaa cha kisasa cha kusoma mita za maji, yani Smart Water Meter with Customer Management System. Mfumo huu unafanya kazi ya kukagua matumizi sahihi ya bili ya maji kwa watumiaji wa maji wanaotumia koki moja. Lakini pia Mfumo huu unalenga kusaidia kukagua matumizi sahihi ya bili ya maji kwa watumiaji wa maji na kupunguza upotevu wa maji.
Kwa jina naitwa Hamis Ali, ni mwalimu wa ufundi katika chuo cha ufundi cha VETA Pwani. Hapa mbele yenu nimekuja na mfumo wa mita ya maji ambao nimeidesign mwenyewe, ambapo hii mita nimeidesign kwa ajili ya kutatua changamoto kama mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ambayo inatatuliwa na hii mita ni changamoto ya billing. Hii mita jinsi ilivyo design yenyewe inatuma bill automatic yenyewe katika mfumo, tofauti na mita zile ambazo lazima uje uisome ndio upate bili. Changamoto ya pili, hii mita nimeidesign kwa ajili ya kutenganisha matumizi ya watumiaji mbalimbali. Kwa mfano labda ni nyumba za kupanga au labda ni unauza maji. Hii mita inakusaidia kutenganisha matumizi ya watumiaji wako. Wanaweza wakawa watumiaji hadi 100 katika mita moja. Tuangalie mode ya operation ya mita. Ukija katika mita unakuja unatakiwa uwe na kadi maalum ambazo zimesajiliwa kwenye mfumo. Kadi kama hizi. Unapoweka kadi katika mita, utaiona. Unapoweka kadi katika mita kama hivi, mita inasoma jina la nani na inaruhusu maji. Bili ya mteja inasoma moja kwa moja. Pale unapofunga ina stop. Ukitoa akaja user mwingine, hizo data zinahifadhiwa katika database moja kwa moja. Akija user mwingine akaweka kadi yake, nayo inasoma bili yake ni ipi. Akija akifungua maji naye anapata maji moja kwa moja. Ndivyo mita inavyo operate.
Mtazamaji, wewe pia unaweza kujifunza ufundi stadi. Jifunze na VETA. Na katika Jifunze na VETA siku ya leo tutajifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuandaa meza kwa ajili ya kifungua kinywa. Karibu ujionee. Jifunze na VETA.
Nimeandaa table setup ya breakfast ambayo nimeanza kwa kuandaa meza yangu kwa kuanza na kitambaa hiki ambacho kinaitwa tablecloth, nikafuatisha kitambaa cha juu ambacho kinaitwa slip cloth, halafu nikaandaa table number na flower, nikafuatisha dinner plate na side plate, halafu nikafuatisha crew set ambayo ni hii kwa ajili ya kuwekea sukari, hii kwa ajili ya kuwekea chumvi, hii kwa ajili ya asali na hii kwa ajili ya bata. Nikafuatisha cutleries ambayo ni uma pamoja na kisu. Nikafuatisha saucer and cup ambayo ni kwa ajili ya sosa kwa ajili ya kumsaidia mteja wakati wa kunywa asichafuke, pamoja na nikaandaa glasi kwa ajili ya maji na hii kwa ajili ya chai na hii kwa ajili ya maji na hii kwa ajili ya kuwekea mkate. Nikamalizia kwa kuandaa napkin ambayo inaitwa Bishop napkin, na hii napkin yetu ni kwa ajili ya kumsaidia mteja asichafuke. Unaweza ukamwekea kifuani au mapajani kwa ajili ya akimaliza kula akichafuka mikono anaweza akajifutia mikono au kujifutia midomoni. Asante.
Jifunze na VETA.
Hoteli hii iko Njiro, Arusha na inaendeshwa na Chuo cha Mafunzo ya Hoteli na Utalii cha VETA. Hoteli hii inamilikiwa na VETA. Hoteli yetu ina vyumba 26, kati yavyo vyumba vitatu ni vya hadhi ya juu ama executive suites Na vyumba 22 ni vya hadhi ya kati, yani standard rooms, na chumba kimoja ni chumba cha wageni wenye uhitaji maalum. Hoteli yetu pia ina kumbi za mikutano ambayo inaweza ikachukua hadi watu 252. Hoteli ina mgahawa, ina baa, hoteli pia ina bwawa la kuogelea. Lakini kama haitoshi, hoteli yetu ina bustani za kutosha ambazo unaweza ukazitumia katika kuhodhi matukio mbalimbali kama harusi, ubarikio, maonyesho ya vifaa mbalimbali vya kibiashara na mengineyo mengi. Hoteli yetu inaendeshwa masaa 24, ina hadhi ya nyota 3 na inapokea wageni kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa watumiaji wa kumbi za mikutano hasa taasisi za serikali, pia tunapatikana kwenye mfumo wa manunuzi ujulikanao kama NeST. Nenda VETA Northern Zone, alafu utatukuta sisi Njiro VETA Hotel. Na unaweza kutupata katika namba 0741 500 590. Karibuni sana.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Naamini umefurahia kuona safari hii ya wahitimu wa VETA ambao waliamua kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi na jinsi yalivyowanufaisha. Rai kwa wananchi hususan vijana wajitokeze na kujiunga na vyuo vya VETA katika fani mbalimbali ili wajipatie ujuzi utakaowawezesha kujiajiri na kuajiri wengine. Kwa niaba ya wote waliohusika kutayarisha kipindi hiki ni kushukuru kwa kufuatilia. Kwa maoni, ushauri au maswali, wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0755 267 489 au barua pepe pr@veta.go.tz. Mimi ni Esther Mdoe, kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema. Ufundi stadi, fursa kama zote.